Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Inshallah, kwa muda huu tulionao nitazungumzia baadhi masail tataallaq biswala, baadhi ya mambo yanayohusiana na swala. Kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kwa Muislamu kuyafahamu yanayoambatanana na hii swala tunayoiswali, ambapo masaili kama haya ni yale ambayo huulizwa, yani watu wanakuwa wanauliza kwa ajili ya kuweza kuifahamu vizuri hii swala. Unajua, ili kuifahamu swala vizuri ni vyema kuweza kuuliza katika lile jambo ambalo umetatizika kwalo katika hii swala, kuliko kunyamaza ikawa miaka yaenda tu, wewe unaswali vile unavyofahamu wewe, lakini matokeo ya swala hile ni kwamba kumbe ulikuwa unafanya ndivyo sivyo. Au unaposikia labda darsa za swala zinazungumzwa, wewe ukaona si ni swala hii ya kawaida naifahamu hiyo, kwa hivyo hakuna haja kukaa na kusikiza. Matokeo kwamba kumbe kuna baadhi ya mambo ulikuwa unaendelea kuyafanya kimakosa katika swala pasina kuweza kujua. Tatizo ni kwamba labda hauna nafasi ya kukaa na kusikiza masaili kama hayo. Sasa kuna mambo mengi, lakini mimi nitazungumzia machache katika hayo masaili, masala au maswali yanayoulizwa kuhusu swala. Swali la kwanza, ma hukmu salati aljahariya, ma hukmu as-salah jahariya bisalati sirriya, ni ipi hukmu ya mtu anayeswali swala ya jahara yeye akaswali swala ya sirria? Unajua hizi swala ziko sampuli mbili. Hizi swala tunazoziswali zimegawanyika mara mbili. Kuna swalatu sirriya wa swalatu aljahariya, swala za siri, swala za siri na swala za sauti, unasoma kwa sauti. Swala za siri ni swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, zinaitwa swalatu sirriya, kwa sababu swala hizi vile visomo unavyovisoma husomi kwa sauti, unasoma kisiri. Alafu kuna swalatu jahariya, swala za jahara, yani zilizo wazi, watoa sauti. Swalatul maghrib, swalatul ishai, swalatul fajr. Sasa wapo watu swala ya jahara yeye anaiswali kisiri, Yani anaswali kisiri, ile swala ya jahara yeye anaiswali kisiri, yani hatoi sauti. Wapo baadhi ya watu Waislamu swali hivyo, amekuja magharibi amepata rakaa moja tu, ile ya mwisho. Kwa hiyo zile rakaa za mwanzo amezikosa. Kwa hiyo utampata anapoinuka kulipa hatoi sauti, licha ya kwamba anaswali peke yake, hatoi sauti. Au labda amekuja salatul fajr, rakaa zile zimempita, labda amepata imamu yuko katika tahiyatu ya mwisho, kwa baada ya swala anainuka anailipa salatul fajr siriyan, kisiri, hasomi kwa sauti. Wanazuoni wameeleza kwa sababu hilo tayari ni kosa hilo, kwa sababu swala ya siri ni alasiri na adhuhuri. Vipi uifanye salatul fajr na salatul maghrib, salatul isha unaziswali kisirisiri? Sasa utakuwa umeenda kinyume na ule utaratibu wa mafundisho ya swala. Kwa hivyo ikiwa ni mwanamke nyumbani huko, salatul maghrib anatakiwa aisome kwa sauti. Nadhani mwanisikia huko nje. Salatul maghrib toa sauti ya kujisikiza wewe mwenyewe. Hatusemi utoe sauti ya kuwasikiliza waliopo karibu yako, sauti ambayo waisikia wewe, sio kimoyomoyo. Salatul isha hivyo hivyo, swala za jahara ziswaliwe hivyo hivyo. Umekuja umekosa zile swala za jahara, wakati wa kulipa unasoma kwa sauti ya kujisikiza, sio kumsikilizisha aliyopo pembeni mwako. Kwa hiyo wanazuoni wanaeleza tayari swala ile ina nuksani, sio eti imeharibika, lakini ina mapungufu. Mimi hapa hata nikija salatul fajr naswalisha sasa, nikanyamaza, nikawa naswali kimoyomoyo, mtashangaa nyinyi, kwaje imamu sasa salatul fajr bana hakukusomwa imamu, mtashangaa wenyewe. Sasa itakuwaje mshangae kwa imamu, usijishangae wewe uliokosa swala kisha unailipa kisiri. Kwa hiyo inatakiwa ile swalatul jahar iwe ni swala ya jahari hivyo. Nadhani imefahamika. Na pia inakatazwa kuswali kimoyomoyo, kuswali kimoyomoyo, kimoyomoyo bimaana bila kutingisha mdomo. Usipotingisha mdomo inahesabika ya kwamba hujasoma. Kwa mfano Suratul Fatiha ni nguzo katika swala, wewe wasema waisoma kimoyomoyo bila kutingisha mdomo. Wajua kisomo alqiraa, Mtume asema faqra al-Fatiha. Mtume anamfundisha yule sahaba soma Fatiha. Sasa unapoambiwa soma, unaambiwa usome kimoyomoyo. Kusoma ili iitwe kusoma, panahitajika kutingika kwa ulimi. Wanazuoni wakabainisha hivi, sio jambo la kuja unaswali swala kimoyomoyo, unaleta tasbih kimoyomoyo. Ni utamke, paonekane kwamba mdomo unacheza cheza, ishara kwamba unatamka. Lakini ukiswali umefunga mdomo, swalatuka nuqsanu, swala yako ina upungufu, haijaharibika, ina mapungufu. Yani unaposikia swala ile ina mapungufu, Bimaana thawabu zake zinakuwa ni chache. Masala mengine, raf'u lyadaini bidua aqiba alfaridha. Hukmu raf'u lyadaini, hukmu ya kuinua mikono miwili kwa ajili ya kuomba dua baada ya swala ya faradhi. Hili jambo wanazuoni walikwisha lieleza na walikwisha lifuatilia kwa ukaribu mno, ikapatikana ya kwamba lam yarid, haijawahi kupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ilikuwa baada ya swala ya faradhi akiinua mikono kuomba dua kisha baadaye kufuta uso. Lam yarid, haijapokelewa kutoka kwa Mtume wala sahaba wala masahaba ya kwamba palikuwa panaonekana kila baada ya swala mtu anainua mikono anaomba dua baada ya swala faridha. Kwa hiyo wanazuoni wakasema mtu asifanye ndiyo kama desturi, weza ukafanya mara moja au katika swala za sunna au ukiwa peke yako, inua mikono omba dua, lakini kuifungamanisha swala ya faradhi na dua ikawa ndio mazoea, utaulizwa umetoa wapi hii? Tunaangalia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye chimbuko la mafundisho ya dini, yeye ndiye aliyefundisha dini, yeye ndiye mwalimu. Kwa hiyo wewe kama Muislamu unapofanya jambo la kidini utaulizwa umefundishwa na nani hili? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kuja kufundisha mambo kama yale. Sasa hakuna wewe kuja kuongeza ongezea mambo ukaona hili si sawa, lakini sinaomba dua. Ukiangalia katika muonekano ni zuri swala la kuinua mikono na kuomba dua baada ni zuri hilo, lakini Mtume hakulifanya, kwani alikuwa hakuna dua. Zipo hadithi Mtume alikuwa akiinua mikono akiomba dua, zipo hizo, lakini je, alikuwa akiinua baada ya swala? Huinua mikono akaomba dua kila baada ya swala? Kwa hivyo hakuna hata hadithi dhaifu wala sahaba japo mmoja aliwahi kufanya hivyo. Ni sisi wakina yake tuliokuja baadaye ambapo tunaingiza nakshi nakshi nyingi katika dini na upambe upambe mwingi, tukiona si sawa, ni zuri hili. Kwa hiyo tafuta muda wakati wote, inua mikono yako, omba dua, au kama ni baada ya swala basi iwe ni mara moja moja, lakini isiwe ndio desturi kila baada ya swala inafungamishwa na dua. Hiyo swala yenyewe ni dua, salatuhu nafsuhu dua, as-salatu dua, swala ni dua. Umetoka maombeni hapo katika sijida umemwomba Allah. Kwa hiyo ile swala ni utaratibu wa dua maalum. Kisha baada ya swala kinachofuatia huwa ni uradi, zile adhkari zile zilizoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jamanini, tusiingize ingize mambo katika dini ambayo hayapo, ikawa kila baada ya swala ya faradhi Muislamu anainua mikono anaomba dua. Na ninaposema hivi mtu anaweza kuona kwamba kwani ni baya, kwani kuna ubaya? Watu husema hivi, kwani kuna ubaya gani? Pana ubaya hapo, halitokubaliwa hilo, kwa sababu umezua jambo katika dini. Sio kila unaloliona ni zuri kwako basi linakubalika katika dini. Kwa hivyo lam yarid, haijawahi kupokelewa ya kwamba Mtume kila baada ya swala, kila baada ya swala alikuwa eti anainua mikono kwa kuomba dua. Hal yajuzu qat'u salati lidharura au alfath albaba athna'i salah?
Je, ninaweza nikakata swala au kupiga hatua mbili tatu kwenda kumfungulia mgeni mlango? Jambo la taharukati fi swala, hatua hatua za swala. Jambo hili lipo, lakini kwa viwango vyake. Kutingika tingika katika swala au harakati harakati chache ni jambo ambalo lipo, lakini lina viwango vyake. Wanazuoni wote wamekubaliana kwamba harakati nyingi katika swala, miondoko mingi na kutingika kwingi katika swala kuna haribu ile swala. Lakini kama ni kutingika kidogo hakuharibu swala kwa kutembea hatua mbili tatu. Kwa hiyo inaruhusiwa ikiwa mlango upo karibu na wewe. Kwa mfano labda waswali karibia na mlango na mtu anabisha hodi hapa, ukajua ni fulani huyu ataka kuingia. Kwa hivyo unaweza ukapiga hatua moja mbili ukamfungulia mlango na huku unaendelea kuswali. Tunaona umuhimu wa kusoma. Lakini yule aliye na hamasa katika dini, unajua kuna watu wana hamasa hamasa zake, atabisha mlango abishe, ya niko katika swala siwezi kupiga hatua, na yupo karibu na mlango na kufungulia mlango. Kwa hivyo anamwacha yule anabisha. Sasa akili yako wewe inakuwa kwa yule anayebisha, huyu naye mbona abisha sana? Kwani afahamu wakati mwingine watu waswali. Sasa anakushawishi yule. Sasa unaliogopea hili, lakini kuna kubwa zaidi. Kutembea tembea kwa hatua fulani kwa dharura inaruhusiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, uktulul aswadaini wa antum fi salah, uweni vyeusi viwili ilhali mko ndani ya swala. Unaweza ukaua kitu, mdudu fulani, na huku uko ndani ya swala na swala haiharibiki. Aswadaini, vyeusi viwili, Mtume alikuwa anakusudia alhayatu wal aqrab, nyoka au nge. Wewe unaswali, mara mbele yako pana tando anapita au nge anapita, na kwa bahati nzuri umevaa kiatu, kwa hiyo unaruhusiwa kupiga hatua na kumkanyaga yule mdudu ambaye mwenye hatari. Uktulu, uweni, wa antum fi swala, na mkiwa ndani ya swala, sio eti uvunje ile swala. Usivunje swala, uwa ukiwa ndani ya swala. Kwa mambo kama haya, mtu ambaye hajasoma huona kwamba si ni kuvuruga swala hiyo, lakini Mtume amefundisha hilo. Sasa hilo la kupiga hatua na kumuua nyoka ukiwa ndani ya swala, kumuua nge au mnyama mbaya ambaye atakudhuru, ni afadhali kuliko kubaki katika hali ya kuswali na huku akili iko katika yule mdudu, sijui atakuja hapa, sijui. Sasa uwa ili kujihakikishia usalama wa swala yako. Kwa hivyo hilo, kwa muktadha hilo, wanazuoni wakaeleza ya kwamba inaruhusiwa, haswa ikiwa mlango upo mbele na haupo mbali. Lakini ikiwa mfano mimi niko hapa, naomba ifahamike vizuri, alafu mlango uko kule, haitoruhusiwa kutembea kutoka hapa mpaka kule, kwa sababu harakati zile zina viwango maalum. Imamu Shafi akasema isizidi harakati tatu. Ukapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwisho. Ukiongeza ya nne, ya tano, aenda, hiyo swala imeharibika. Kwa hiyo kule kutembea kwa hatua chache hakuharibu swala. Mfano, mmepanga line, Katika swala mmoja akapatwa na dharura, akatangua udhu, akatoka katika swafu. Wewe uliopo pale nyuma unatakiwa upige hatua moja mbili uingie katika ule mwanya. Kwa hiyo ni harakati zinaruhusiwa kwa dharura ile. Kwa hiyo inaruhusiwa kupiga hatua mbili tatu kufungua mlango ambao upo karibu kwa ajili ya dharura yule aliyepo mlangoni kuweza kuingia. Hukmu mutabatul imamu fi ziyada, hukmu ya kumfuata imamu katika mambo aliyoyazidisha katika swala. Mfano, imamu aswalisha swala ya dhuhuri, sasa amemaliza rakaa nne, badala ya kukaa ile rakaa ya nne ikawa anainuka anaongeza rakaa ya tano. Wewe maamuma huku umejua ya kwamba imamu anaongeza, na imamu yeye anajiona yuko sawa, labda kwake anaona ni rakaa ya nne hii anayoiongeza. Sasa huyu anayemfuata imamu katika makosa, imamu kakosea, yeye anamfuata hivyo hivyo. Kumfuata imamu katika makosa, swala yako imeharibika, swala yako imeharibika. Imamu anaongeza rakaa ya tano na wewe unajua kabisa ni ya tano hii, kisha unamfuata, hiyo swala yako yote imeharibika, itahitajika uianze tena upya. Na swala ya imamu, swala yake itakuwa ni sahihi maadamu alikuwa hajui. Kwa hiyo yeye kitahitajika atasujudu sijida tusahau, atasujudu ile sijida mbili za kusahau. Kwa hivyo haitakiwi ikawa kwa mfano imamu badili ya kurukuu akaenda moja kwa moja anasujudu, wewe pia ukamfata hivyo hivyo, swala yako utakuwa umeharibu, kwa sababu umefanya kusudi, huku unajua kabisa hii anakosea, wewe unamfuata katika makosa. Kwa hiyo kwa mfano imamu ikiwa anaongeza rakaa ya tano, wewe kama maamuma unahitajika kumtanabahisha, subhanallah, subhanallah. Ikiwa imamu hatotanabaika, umemwambia hivyo lakini yaendelea, imamu anaona anababaishwa tu, hii ni rakaa ya nne. Sasa wewe utahitajika ubakie pale chini, bakia pale katika tahiyatu, msubiri aiongeze hiyo rakaa yake ya tano mpaka atakapokuja katika tahiyatu, umsubiri hapo, kisha baadaye utatoa salamu pamoja naye. Hivi ndivyo inavyotakiwa, sio eti umkhalifu bimaana ukaye tahiyatu utoe salamu uondoke. Unarudi unabaki pale pale kwa kumsubiri mpaka atakaporudi akaya tahiyatu yake, kisha akitoa salamu mnatoa salamu baadahu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hukmu tahadduth maa almusalli lilhaja, je, yaruhusiwa kumwambia anayeswali jambo kwa dharura? Mfano, mtu anaswali, ni nyumbani, ni wapi anaswali, na mimi nitaka kumwambia maelekezo fulani fulani, bana, ukimaliza kuswali hiyo swala yako, huu funguo wangu utanipelekea kwa fulani. Yaani namzungumzisha anayeswali, nampatia maagizo. Hili swala la kumzungumzisha anayeswali, je, yaruhusiwa? Naam, yaruhusiwa lidharura, kwa dharura. Unaweza ukatoa maagizo fulani, ukimaliza kuswali njoo dukani, fulani ukimaliza kuswali fanya hivi, na huku anaswali, inaruhusiwa hiyo kwa sababu ya dharura, au kutoa ishara zozote. Mtume sallallahu alaihi wasallam Ashawahi kumuuliza sahaba, na si mara masahaba kadhaa. Sahaba mmoja kulikuwa kwa kimiwa swala ya alfajiri, kwa kimiwa swala ya alfajiri, yeye ikawa na swali sunna, yuko ndani ya sunna, aswali zile rakaa mbili za sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekataza kwamba idha uqimati salatu fala salatu illa almaktuba, swala ikikimiwa hakuna swala nyingine, acheni, hakuna swala nyingine isipokuwa hiyo iliyokimiwa. Sasa kukawa kumekimiwa, sahaba mmoja na si mmoja hata kadhaa, kwa sababu riwaya ziko mbalimbali, kuna fulani pia aliwahi kufanya hivyo, fulani pia, na Mtume akamwambia hivyo. Ikawa yuko ndani ya swala, Mtume akamwambia, we wataka kuswali rakaa nne, wataka kuswali rakaa nne, bimaana waswali hizo alafu tena uswali na alfajiri, ambapo kumekimiwa swala, kukimiwa swala tayari tumeingia wakati wa swala huu. Sasa Mtume anamzungumzisha na yuko ndani ya swala. Na katika hatua nyinginezo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile alipotoa maagizo ya kwamba Abubakar awaswalishe watu, mimi sijisikii, sina uwezo wa kuenuka. Mtume ilikuwa kipindi kile ni mgonjwa, hawezi kuenuka, akasema muru Aba Bakr an yusalli binnas, waamrisheni Abubakar awaswalishe watu. Abubakar ikawa anaanza swala, kisha funga swala, swala yaendelea. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata nafuu, ikawa anajikokota anakuja, na Abubakar aendelea kuswalisha. Abubakar akamuona Mtume kwa jicho la kipembe ya kwamba Mtume yuaja na yeye anaswalisha mahala pake. Ikawa Abubakar ataka kurudi nyuma, faaumaa ilaihi, Mtume akamwashiria, yuko katika swala, Mtume akamwashiria Abubakar hivi, yani endelea, bimaana endelea, akamwashiria. Kwa hivyo kutokamana hilo pia kumwashiria na kumtanabaisha, au labda umekaa sehemu msikitini ukamwona mtu amekuja na swali salatu dhuhuri, aswali amfika rakaa ya tatu, badala ya kuinuka akakaa, uweza ukamwambia fulani bana, umkosea hapo, umekaa, enuka, hiyo ni rakaa ya tatu, inahitajika uinuke. Kumtanabaisha hivi lidharura ya juzu. Kwa hivyo unaweza ukamsemesha na kumpatia maagizo mtu anayeswali kwa dharura, lakini sio iwe ndio kawaida wewe kumsemesha aliyemo katika swala. As-salatu qa'idan au al-kursi, salatu ala al-kursi wa salatu ala al-ard, ayuhuma afdal? Je, kuswali juu ya kiti, umeswali kwa kukaa juu ya kiti na kuswali kwa kukaa chini ya ardhi, ipi bora? Ipi bora? Hapa kwanza ningelitoa matanabahisho na maelekezo kuhusu swala ya kukaa. Muislamu ameruhusiwa kutokamana na hali ya dharura ya kimaradhi au maumivu fulani anayoyapata katika swala, anaruhusiwa kuswali kukaa. Hili limekuwepo hata katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu hawezi kuswali kusimama, basi aswali kukaa. Ikiwa hawezi kukaa, basi aswali vile atakavyoweza, kiubavu ubavu, kwa utaratibu huo. Kwa swala la kuswali kwa kukaa ni swala ambalo lipo, lakini kuna masala mengine hapa.
Imamu akiswalisha watu kwa kukaa, je, wale maamuma nao watakaa? Tumeambiwa tumfuate imamu. Sasa kuna riwaya mbili hapa ambazo dhahiri yake zilikuwa zinaonekana zina mkanganyo. Riwaya ya kwanza eleza fa iza salla qu'udan fasallu qu'udan, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam ya kwamba akiswali imamu kwa kukaa na nyinyi nyuma swalini kwa kukaa, maamuma wote mswali kwa kukaa. Na akiswali na riwaya nyingine fa idha salla qu'udan, ikiwa imamu ataswali kwa kukaa, fasallu qiyaman, swalini kwa kusimama nyuma yake, msimame. Sasa ikawa kana kwamba hadithi hizi za gongana, huku anatuambia tuswali imamu akikaa tukae, imamu akikaa nyinyi msimame. Wanazuoni walichanganua hadithi hizi na wakafuatilia kiundani, wakatoa ripoti ya kwamba kuna mahala fulani maamuma watahitajika kukaa kama alivyokaa imamu, na kuna wakati fulani watahitajika kusimama na kumwacha imamu yeye amekaa. Ikiwa, na hii ndio kauli ya wastani, ikiwa imamu alianza swala kwa kukaa, swala alianza kwa kukaa, basi maamuma wote watakaa wote. Ikiwa imamu alianza swala, naomba ifahamike hivi, alianza swala kwa kusimama, kisha baadaye akapata dharura, ikabidi akae, hakuweza tena kuinuka, maumivu labda yamchachia, ikabidi awaswalishe watu kwa kukaa, basi kule nyuma mtaswali kwa kusimama, mtendelea kumfata imamu, yeye anaswalisha kwa kukaa na nyinyi mwaswali nyuma kwa kusimama. Kwa hivyo ikiwa alianza swala kwa kukaa, nyote mtakaa. Ikiwa alianza swala kwa kusimama, mtasimama. Endapo katikati atapatwa na dharura ikabidi akae, nyinyi hamtokaa. Yeye ataswalisha sasa kwa kukaa na nyinyi nyuma mmesimama. Na hili ndilo alilolifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu unaposoma historia ya mwisho mwisho wa uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipoanza kuugua, ikawa watu wamejaa msikitini wanamsubiri yeye kama imamu, na Mtume yupo chumbani kwake anaugua. Watu wamemwijia, ya Rasulullah, swala imefika, wasubiriwa. Mtume akaitisha maji kwenye karai, akasema, nimiminieni maji kichwani angalau nipate fahamu vizuri, niende nikawaswalishe watu kisha nitoe wasia wangu. Basi akamiminiwa maji kichwani. Fadhahaba yaqumu, ikawa anajaribu kusimama. Alipojaribu kusimama akazimia, akaanguka chini. Falamma afaqa, alipozinduka akauliza, asalla nnasu, watu washaswali? Tushaswali, si ndio? Masahaba wakamwambia, la, hum fil masjidi yantadhirunaka, watu bado wapo msikitini wanakusubiri. Akaomba maji, jamanini leteni maji katika karai. Fanahadha, akatawadha, fadhahaba yaqumu, ikawa anajaribu kuenuka kwa mara ya pili. Faughmia, akazimia. Alipozinduka asema, asalla nasu, watu washaswali, si ndio? Tushaswali.
Sema la, bado wasubiriwa. Akaitisha maji kwa mara ya tatu. Alipoletewa maji akatawadha, fadhahaba yaqumu, ikawa jaribu kusimama, akadondoka, faughmia, akazimia. Alipozinduka akauliza, asalla nas, watu washaswali? Wakamwambia la. Faaiqana, hapa ndipo Mtume akajua, akayakini kwamba hana uwezo wa kuinuka, amezongwa na maradhi. Akasema, muru Aba Bakrin an yusalli binnas, mwambieni Abu Bakar awaswalishe watu. Mkewe ambaye ni Aisha radhiallahu anha amwambia Mtume, ya Rasulullah, huyo baba yangu huyo, kwa sababu Aisha baba yake ni Abu Bakar, afadhali atafutwe mtu mwingine. Huyo baba yangu ni mtu wa kulia sana katika swala, yeye hakuna kisomo anachokisoma isipokuwa ulia, kwa hiyo itakuwa ni swala ya vilio humo, afadhali atafutwe mtu mwingine. Mtume akarudia, muru, nasema mwamrisheni Abu Bakar awaswalishe watu. Kwa hivyo Abu Bakar ikabidi aingie mihrabuni, sahaba wa mwanzo anayeteuliwa kuwaswalisha umma. Kwa hiyo anaswalisha. Alipoanza kuswalisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba yake ilikuwa upande wa kushoto wa msikiti na mlango wake uko kama pale alipokaa Sheikh Ibrahim pale, ndio mlango wa nyumba ya Mtume ndani ya msikiti. Kwa hiyo ilikuwa kawaida Mtume anapotaka kwenda kwake huingia msikitini akapitiliza mpaka pale. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata nafuu, ikawa anakuja kutoka pale. Nyumba ya Abubakar iko upande wa kulia, mlango wa nyumba ya Mtume na mlango wa nyumba ya Bakar zilikuwa zaelekeana ndani ya msikiti. Sasa Abubakar yuko hapa anaswalisha, masahaba wamejaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anajikokota anakuja. Anakuja vipi? Anajikokota anakuja upande wa mbele huku. Ndipo sasa Abubakar radhiallahu anhu akamuona Mtume kwa uso, kwa upande wa jicho la kipembe, upande wa kushoto. Mtume yuaja yule, na yeye tayari kashaanza swala. Masahaba walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, historia eleza, wakakaribia kufurahika, yani na shangwe mle ndani ya swala, sababu walikuwa wamekata tamaa, wanaona Mtume leo imefika wakati sasa ameshindwa kuinuka. Mtume alipokuwa anakuja, ndipo sasa Abubakar alipoona Mtume yuaja, akawa anarudi nyuma kwa hatua ili ampishe Mtume pale. Ndipo Mtume akaashiria anistamir, ya kwamba endelea, sitoke hapo. Mtume akaja akasimama pamoja na Abubakar, maimamu wawili sasa. Faqaada, akakaa, hakuweza kusimama, akakaa. Sasa Abubakar akaona si vyema yeye kusimama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata hivyo akaamua kurudi nyuma, akawa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pakawepo na Mtume mbele, nyuma yake Abubakar, alafu nyuma ya Abubakar masahaba. Sasa angalia hapa, Mtume amekaa, yeye ndio amekaa. Fasalla Abubakar salata nabii wa salla sahaba salata Abubakar. Ikawa Abubakar anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wanamfuata Abubakar, maimamu wawili. Abubakar anaswali swala ya Mtume na wale masahaba wanaswali swala ya Abubakar. Mtume yupo mbele ameswali kwa kukaa na masahaba wanaswali kwa kusimama. Kwa kuwa Abubakar alikuwa ameanzisha ile swala kwa kusimama, kwa hivyo haikuwa haja wao waswali kwa kukaa. Endapo ingelikuwa wameianza, imamu ndio ameanza kwa kukaa, basi ungelihitajika kukaa. Kwa nimetoa historia hii kuonesha kwamba imamu anaweza akaswalisha watu kwa kukaa. Lakini sasa ikiwa wanazuoni wanaeleza ikiwa kutapatikana imamu aliye bora zaidi, isiwe ni mazoea. Sasa yeye amekuwa ni kiwete, amekuwa hawezi kuswalisha watu tena kwa kusimama, basi atafutwe yule aliye na uwezo wa kusimama. Sasa huku kuswali kwa kukaa kwa dharura, swala zimegawanyika mara mbili. Kuna swala za sunna na swala za faradhi. Swala za sunna unaruhusiwa wewe kuswali kwa kusimama, kwa kukaa, vile unavyotaka. Swala za sunna haijalishi kwamba ni mzima ni mgonjwa, hiyo ukitaka swali kwa kukaa au kusimama, swala za sunna kwa mfano, bila hata dharura. Mfano, mimi leo nataka kuswali swala ya sunna kwa kukaa na si mgonjwa, hauna dharura yote, unaruhusiwa, haina shida. Swala za sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akiswali swala za sunna kwa kukaa, au anaanza kisha ndani yake anamalizia kwa kukaa, lakini swala za sunna. Kwa hiyo swala ya sunna unaweza ukaswali kwa kukaa bila dharura yoyote. Lakini swala ya faradhi, swala za faradhi hizi hairuhusiwi kuswali kwa kukaa isipokuwa kwa dharura za kimaradhi. Ukiswali kwa kukaa swala ya faradhi pasina dharura, basi swala yako imeharibika, kwa sababu kusimama katika swala ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Sasa leo pana viti, waweza ukaswali juu ya kiti na unaweza ukaswali kwa kukaa chini. Ayuhuma afdal, ni ipi bora? Al-afdal, iliyo bora na ni sunna, ikiwa yule mtu aliye na dharura ya kutoweza kuswali kusimama, kama ana uwezo wa kukaa chini, basi kukaa chini ni bora kuliko kuswali kwa kukaa juu ya kiti, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haijapatikanapo ya kwamba Mtume alikuwa akiswali juu ya kiti, lakini imepatikana mara nyingi Mtume alikuwa akiswali chini kwa kukaa, licha ya uwepo wa viti. Sio eti kulikuwa hakuna viti, vilikuwepo zama za Mtume, vilikuwepo viti. Kuna riwaya zaeleza viti vilikuwepo, sio mambo ya swala, kuwepo na viti. Kwani watu wa zamani walikuwa hawana viti? Viti vilikuwepo. Wafalme walikuwa na viti, viti vilikuwepo. Lakini je, imepatikana Mtume akileta kiti msikitini anaswali kwa kukaa juu ya kiti? Hasha wakalla. Ni kwamba Mtume kana yusalli qu'udan mutarabbi'an, alikuwa akiswali kwa kukaa chini ya ardhi mutarabbi'an. Mutarabbi'an ni kama alivyokaa Sheikh Uthmani hapo, huyu kameramani hivi, mutarabbi'an, au kama alivyokaa Sheikh Ali kule, Ali Zuberi, inaitwa tarabbuan, alivyokaa huyu bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali kwa kukaa hivi. Nadhani imefahamika. Kwa hivyo kukaa chini ya ardhi ni bora na ndiyo yenye utaratibu mzuri katika safu, lakini haikatazwi kuswali juu ya kiti, isije ikafahamika kwa hivyo kuswali juu ya kiti ni haramu. Ndio uwezo wako huo. Kwa hivyo la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kama huwezi kukaa chini basi kaa juu ya kiti, lakini kama una uwezo wa kukaa chini na kuswali vizuri, basi mimi nakunasihi afadhali ukae chini kuliko kukaa juu ya kiti, ingawa juu ya kiti haikatazwi, kwa sababu katika ule utaratibu unapokuwa umekaa chini ni rahisi wewe kuweza kusujudu, haitokuchukua muda.
kuliko kukaa juu ya kiti kisha baadaye unahitajika uinuke uende chini. Haya, kasoro lingine katika huo uswalishaji katika viti, ikiwa mtu ana uwezo wa kupiga ile takbiratul ihramu ya kwanza kwa kusimama, kisha yeye amekuja msikitini ameweka kiti anakaa, yani anaianza ile swala kwa kukaa, ile takbiratul ihramu anaipiga kwa kukaa, na ilhali ana uwezo wa kusimama na kuipiga ile takbira, swala yake imeharibika itifaqan, hauna swala. Yani wewe unaruhusiwa mahala pa dharura tu kukaa. Ikiwa una uwezo wa kusimama kiasi fulani, wewe ukaacha mimi nitakaa, hiyo swala imeharibika. Kwa hiyo kile ulicho nacho uwezo wa kufanya unafanya. Ikiwa una uwezo wa kusujudu, wewe ukasema nitakaa hapa niwe nafanya hivi na sujudu, na una uwezo kabisa wa kwenda chini, pesa zako zikianguka una uwezo wa kwenda chini kuzichukua, lakini kurukuu ati uwezi au kusujudu, ile swala imeharibika. Hilo hata usingiwe na shaka. Kwa hivyo wewe unaruhusiwa kukaa mahala ambapo hauna uwezo. Mimi mwenzenu nikiinama hivi naumia, lakini kusujudu waweza? Naweza. Kwa hivyo pale mahala ambapo unaweza unaleta. Sasa utapata mtu katembea huko, ametembea, kisha anakuja msikitini, anatafuta kiti, tayari anaanza swala kwa kukaa. Kumbe wewe unatembea, ulikuwa una uwezo wa kusimama japo kidogo. Kwa hiyo unasimama, unapoanza sasa hapa siwezi, ndio unakaa. Yaani mahala ambapo huwezi ndipo unakaa. Kurukuu siwezi, lakini sijida naweza. Kwa hiyo usimalize swala yote kwa kukaa, unaleta zile ahkam, nguzo zile ambazo unaweza lazima uzilete. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ukiswali kwenye kiti, kwa hiyo imalize hiyo swala yote kwenye kiti. Kwa hiyo kama imefika wakati wa kusujudu, basi inahitajika na una uwezo wa kusujudu, toka kwenye kiti sujudu. Kama utaswali mutarabbian, utaswali kwa kukaa kama alivyokaa al-akhi hapa. Sasa kuna kasoro nyingine hujitokeza wakati yatakiwa utofautishe kati ikiwa hauna uwezo wa kusujudu. Haya, kuna mtu amekuja amekaa kwenye kiti, sasa hawezi kusimama. Mfano amesimama anaswali, kisha unapoanza kuhisi kwamba nimechoka, inahitajika sasa hapo sasa unakaa, wataka kurukuu. Sasa kama una uwezo wa kurukuu, enuka rukuu. Sasa mtu ana uwezo wa kuenuka kurukuu, yeye anarukuu hapo hapo, hii swala imeharibika. Ikiwa una uwezo wa kurukuu kwa kusimama, swala imeharibika. Na pia katika hali ya kutofautisha kati ya rukuu na sijida kwa yule asiyekuwa na uwezo wa kusujudu na kurukuu. Kwa hivyo utapata mtu mfano yeye hawezi kwenda chini kwa sababu ya viungo nini, hawezi. Kwa hiyo ataka arukuu akiwa amekaa, asujudu ikiwa amekaa. Sasa hapa unahitajika utofautishe haya. Katika rukuu utahitajika uiname kidogo, sio katika rukuu Allahu Akbar, amerukuu hapo. Haya, sami Allahu liman hamida. Haya, ataka kusujudu, Allahu Akbar. Sasa hapa umelinganisha sawa sawa rukuu na sijida hakuna tofauti. Kwa hiyo yatakiwa Allahu Akbar, hapo umerukuu. Sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar, hapa umesujudu. Nadhani imefahamika. Hivi ndivyo wanazuoni walivyofundisha ya kwamba tofautisha, usijiweke katika hali ya huyu amerukuu au amesujudu huyu. Kwa hivyo rukuu ya kwanza, rukuu Uiname kiasi. Sijida uiname zaidi. Ndio maana watakiwa watu wafundishwe hiyo swala, salatu ala alkarasi imefundishwa. Ingia ndani ya mitandao uone wanazuoni wanaeleza, wanafundisha live kuweza kuona kabla ya kukimbilia kuswali kwenye kiti, kwa sababu ya dharura. Sababu hufika kweli mtu akawa na dharura, magoti hawezi kuhimili kubeba mwili wake, hawezi kusimama vizuri, hawezi kwa hiyo lazima usome sasa salatu ala alkursi ni vipi, swala juu ya kiti ni vipi. Kwa hivyo kama una uwezo wa kuswali chini ya ardhi ni bora zaidi, na kama huwezi basi swali juu ya kiti. Nadhani nimebainisha hilo. Wallahu a'lam. Hukmu qada'i salat liman ughmiya alayhi. Je, aliyezimia, amezimia kipindi kirefu, siku ile atakapozinduka, je, atalipa zile swala zilizompita? Unajua wapo watu uzimia akalala flat, akaamka baada ya siku mbili. Je, siku ile anapozinduka atatakiwa azilipe zile swala zilizompita? Jambo hili wanazuoni wametofautiana, na kauli ya wengi katika wanazuoni akiwemo Imamu Shafi'i na Imamu Maliki na wengineo na Ahmad ibn Hanbal, ya kwamba halazimiki kuzilipa zile swala zilizompita kipindi kile yeye kazimia, hazilipi. Na hii ndio kauli ya wengi katika wanazuoni. Mtu aliyezimia husema anafananishwa na mtu mwendawazimu aliyekosa akili. Kwa hivyo mwendawazimu atakapopona katika wendawazimu wake haambiwi alipe zile swala alizokuwa wazimu kipindi kile, ishapita ile. Imamu Abu Hanifa asema ikiwa zitakuwa zimempita zaidi ya swala sita, zimempita swala sita, basi huyo halazimiki kulipa. Lakini kama amepitikiwa na swala tano, alizimia alfajiri, hakuswali alfajiri, hakuswali adhuhuri, alasiri, magharibi, ishai, akazinduka baada ya ishai, bimaana swala tano zimempita, yeye atalipa. Lakini ikiwa atazinduka siku ya pili yake ikawa amepitwa na swala sita, basi yeye halipi. Lakini hili ni kwa yule aliyezimia kwa kutotaka kwake. Lakini ikiwa kuzimia kwake kumesababishwa na mwanadamu fulani, kwa mfano ataka kufanyiwa operation na sindano anadungwa ya kufa au kuzimia huko, kisha baadaye atazinduka. Kwa hivyo kuzimia kwake kuna visababishi, au labda mwenyewe alitumia dawa fulani, labda alitumia madawa fulani ambayo ni ya kulala, madaktari walimpa dawa fulani ili apate usingizi, akalala fulani kana kwamba amezimia. Sasa hii lahu tadakhulu linsani, kuna mwingilio wa mwanadamu hapo. Sasa hili wanazuoni wasema akizinduka atalipa zile swala. Nadhani imefahamika. Akizinduka, kuzimia kule ikiwa kulisababishwa na vitu fulani alivyopewa, basi yeye atatakiwa baada ya operation ile kumalizika atalipa zile swala ambazo zilizompita, kwa mujibu wa baadhi ya wanazuoni. Ingawa kuna wanazuoni wengine wanasema hakuna haja halipe maadamu yeye alikuwa hana ufahamu. Toib. Hukmu ziwaji bitariki swala, hukmu ya Kuolewa na mtu asiyeswali. Mtu asiyeswali. Kuna ndoa nyingine mume anaswali mashaallah, lakini mke haswali na waendelea kuishi. Au labda mke anaswali lakini mume hayumo katika hiyo swala. Je, hii ndoa hii ipo hapo au haipo? Sasa utapata mwanamume mashaallah anakuja msikitini anajibidika, lakini mke haswali kabisa, hata ajistiri, yani yeye hayumo katika mambo ya swala. Sasa hili swala hili lina utata mkubwa na linatakiwa kuchanganuliwa pakubwa. Ikiwa tutachukua hukumu ya wanazuoni waliosema asiyeswali ni kafiri, basi patakuwa hapana ndoa hapo, watakuwa wanazidi hao. Ikiwa tutachukulia hukumu ya wale wanazuoni waliosema mwacha swala ni kafiri, basi patakuwa hapana ndoa. Na ikiwa tutachukulia ya kwamba mwacha swala ni Muislamu lakini aliyeasi, basi ndoa itakuwepo. Na hii ndio kauli ya wengi katika wanazuoni ya kwamba ndoa ingalipo, inaendelea kuwepo, lakini sasa yule mke ambaye mume wake haswali anatakiwa kumnasihi mume wake, mume wangu swali. Ikiwa mume atatamka tamko hili, si swali, swali ni nyinyi mwende peponi, swala si lazima, tayari hapo hakuna ndoa. Ikiwa anapinga uwajibu wa swala, hili halina ikhtilafu kati ya wanazuoni kwamba mtu yule yeye ameshatoka katika Uislamu. Kwa hiyo mwanamke yule afanye utaratibu wa kuondoka pale. Ama ikiwa anaacha kuswali kwa uvivu wake, lakini anaamini uwajibu wa swala, ataswali mara uswali akaacha, yule mke anatakiwa kuzidi kumnasihi. Endapo hatonasihika, basi asiendelee kukaa na mtu anayemwasi Mungu. Ni bora kutafuta kujinasua katika ndoa ile. Kwa hivyo hivi ndivyo tunavyoweza kujibu swali hilo la kwamba wanazuoni walitofautiana kuhusu huyo. Ikiwa tutachukulia mwendo wa wale waliosema mwacha swala kafiri, basi kutakuwa hakuna ndoa. Hukmu tashmitu al-atish fi swala. Je, ninaposwali nikachemua chafya, huwa kuna dua ya soma alhamdulillah. Je, nikichamua katika swala naweza nikasema alhamdulillah, na yule aliyepo karibu anaweza akasema yarhamkallah? Kuchemua katika swala na kisha kusema alhamdulillah inaruhusiwa, walakin bisautin munkhafid, lakini kwa sauti ya chini, alhamdulillah. Sasa yule aliye pembeni akisema yarhamkallah, swala yake imeharibika, yatakiwa wanyamaze. Kwa hiyo kuchemua katika swala na kusema alhamdulillah inaruhusiwa kufanya hivyo, kwa sababu ishawahi kutendeka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume hakulikemea na kulikataza swala hilo. La kumalizia, masala ni mengi, wacha niishie hapa. Salam ala almusalli. Je, ninaweza nikamsalimia anayeswali? Kumsalimia anayeswali katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mwingine watu walikuwa wanasalimiana na wako katika swala. Sahaba anakuja anamuona Mtume, asalamu alaykum ya Rasulullah. Sasa kujibu, unajibu kwa ishara, ima kwa mkono. Inaruhusiwa kumsalimia anayeswali, inaruhusiwa. Na yule anayeswali haruhusiwi kusema wa alaykum salam. Akisema hivyo swala imeharibika, lakini anaweza akaijibu ile salamu kwa kichwa au kwa ishara ya mkono. Kama kuna maswala mawili matatu yanayoambatana kwa haya tuliyosema, basi yaweza ikaulizwa.